Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya sakata kubwa ambalo kila kukicha lina trend ni kuhusiana na usajili wa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison ambaye kila kukicha basi ana trend. Ifahamike tulimshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao walitambulishwa siku ya Simba Day kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Bernard Morrison akicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Vita All na kufunga goli na kutoa assist katika siku ya Simba Day. Pia tulimshuhudia siku ya jana katika fainali ya Ngao ya Jamii ambapo Simba waliweza kucheza na Namungo. Bernard Morrison aliweza kucheza na akawa na mchezo safi, aliweza kusababisha penati, pia aliweza kushinda goli. Lakini vile vile siku ya jana kulitukia tukio fulani hivi ambalo hilo tukio ni moja kati ya matukio kwa upande wa Morrison, kila kukicha basi anakuwa na trend, ambapo tulishuhudia klabu ya soka ya Yanga ilikuwa ni siku yao, yani siku ya mwananchi, na waliweza kumtambulisha Morrison kama mchezaji wa 28 katika kikosi cha wachezaji 28, yani Yanga wakimaanisha kwamba Morrison bado ni mchezaji wao halali. Kwa hiyo bado wanachosubiria ni kupata maamuzi kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa upande wa FIFA tumeshuhudia nao wakitoa majibu kuhusiana na sakata la mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. FIFA wao wamesema kwamba Morrison ni mchezaji wa Simba kwa sasa, yaani kwa mwaka 2020 2021 jina la Bernard Morrison limesajiliwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini kwa mwaka 2019 2020 basi jina hilo la Bernard Morrison ndani ya miezi 6 lilikuwa limesajiliwa kwa jina la klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu kila kukicha basi kwa upande wa Yanga wanaona kwamba still bado Morrison ni mchezaji wao, lakini kwa upande wa Simba wao kwa sasa wanaona raha kwa sababu Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanatoa burudani safi katika kikosi cha Simba, pia ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa wakitrendi. Pia vile vile tulimshuhudia jana Mheshimiwa ama Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni shabiki wa Yanga aliweza kufunguka na kusema kwamba Yanga waachane na Morrison kwa sababu mambo ya kuibiana wachezaji yapo enzi na enzi. Kwa sababu gani? Ameona kwamba Yanga wanapoteza muda, ndiyo maana akaamua kuwapa ushauri wa namna hiyo, kwa sababu tunaona Morrison kwa sasa yuko Simba na ameweza kucheza michezo miwili mpaka sasa hivi na kuwa na kiwango safi. Kwa hiyo kutokana na hivyo tunaona kwamba Yanga wakiendelea kumfuatilia Morrison wanaendelea kupoteza muda kwa mujibu wa Jakaya Mrisho Kikwete, na amesema wao watafute mchezaji katika kikosi cha Simba ambao wanamuona anaweza akafaa basi wamchukue. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia sakata la Morrison kila kukicha linapasua vichwa, lakini kwa upande wa Simba tumeona wameweza kutoa neno kuhusiana na ishu ya mchezaji Bernard Morrison kutakiwa na klabu ya soka ya Yanga na kuweza kutangazwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Kupitia ukurasa wao wa Instagram basi wameweza kuposti picha ikimwonyesha Bernard Morrison akitabasamu, afu kuna kuandika caption inayosema kwamba unaopata taarifa kuwa kuna utambulisho hewa umefanyika nchini, yani wakimaanisha kwamba Yanga wamefanya utambulisho hewa. Bwana, ndio mambo ya soka hayo tunaona kwa sasa, ambapo Simba waliweza kuchukua mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Bernard Morrison ambaye yupo katika kiwango kizuri sana. Tukimwangalia ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana performance kubwa sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa majibu FIFA yameweza kutoka na kusema kwamba mchezaji huyo ni mali halali ya Simba. Lakini kwa upande mwingine Yanga bado wanatumaini kwa sababu kuna ile mahakama ya usuluhishaji ya mambo ya wachezaji inayofahamika kwa jina la CAS, ambapo tunaona Yanga ndipo wanapotegemewa kwa sababu wamepeleka malalamiko huko, na kama kesi ikisikilizwa CAS basi ifahamike kwamba jaji mmoja inabidi umlipe shilingi milioni 40 za Kitanzania, na kama kesi itahitaji majaji watatu basi inabidi uandae milioni 120 za Kitanzania kwa ajili ya majaji yao. Na ndiyo maana Yanga kwa sasa wanasubiria kesi hiyo na wanasubiria hatua ya mwisho kutoka CAS, na tunaona kwa sasa kila kukicha basi tunaona hata shirikisho la mpira wa miguu liweza kuthibitisha kwamba Morrison ni mchezaji huru na ndiyo maana aliweza kusajiliwa na Simba. Kwa upande wa Yanga bado wanategemea CAS, ndiyo maana waliweza kumtangaza Morrison kama mchezaji wao. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie, je, Kwa upande wako unaongelea vipi ile sakata? Je, Morrison aendelee kutambulishwa na Yanga ama unaongelea vipi? Kwa sababu tunamwona Morrison kwa sasa ana maisha ya furaha Simba, hana skendo kama zamani. Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.